Tanzania kisiwani Pemba katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Tunaposema wilaya ya Micheweni, ni imani yangu ya kuwa watu wengi wanaifahamu, lakini pia inawezekana uhalisia wake bado ni kitendawili kwa watu wengi waliopo nje ya wilaya hii. Kama wewe ni miongoni mwa watu wenye kitendawili hicho, basi naomba ungane na mimi ili upate mengi yanayohusu upekee wa wilaya ya Micheweni. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, wilaya ya Micheweni ina watu 103,816. Kwa mtazamo wangu uliogubikwa na utafiti wa vipengele vya kiuchumi, wilaya ya Micheweni inaweza kuwa miongoni mwa wilaya zenye uchumi bora zaidi visiwani Zanzibar, ikiwa sehemu za utajiri na uchumi wa wilaya hii zitaimarishwa kwa ubora wake. Najua wengi bado mnajiuliza, hivi inawezekana haya ninayoyasema? Jibu lisilo na shaka ni ndiyo. Hebu tujikumbushe kidogo. Mataifa mengi barani Afrika yanasifika kwa utajiri wa rasilimali asilia, lakini bado yapo katika dimbwi la umaskini. Je, ulishawahi kujiuliza sababu ni nini? Basi moja ya sababu hizo ni kukosekana kwa uwekezaji katika rasilimali asilia za maeneo mengi katika mataifa hayo. Sasa naomba turejee katika wilaya ya Micheweni. Utajiri wa wilaya ya Micheweni upo katika vipengele vingi vya kiuchumi ambavyo hata ukiongelea uchumi wa Zanzibar basi hutoacha kuvigusia vipengele hivyo. Kwa kuanzia na sekta ya utalii ambayo ndiyo sekta mama ya uchumi wa Zanzibar, Baraza la Vijana la wilaya ya Micheweni lilifanya utafiti na kubaini uwepo wa vivutio vingi vya utalii katika wilaya ya Micheweni vikiwemo: mosi, uwepo wa misitu mitatu mikubwa asilia ambayo imebeba viumbe wengi wa maajabu na wenye mvuto mkubwa kwa watalii kama vile popo, bundi au vihodi, swala, tumbili, mbwa mwitu, panya buku na viumbe wengine tofauti wanaopatikana katika eneo la msitu mkuu au msitu wa Jangwani uliopo Wingwi katika jimbo la Wingwi wilaya ya Micheweni. Lakini pia msitu wa Ngezi uliopo Makangale katika jimbo la Konde pamoja na ule msitu wa Ras Kiuyu uliopo Kiuyu katika jimbo la Micheweni. Pili ni uwepo wa fukwe zenye viwango vya hali ya juu pamoja na visiwa vidogo vidogo vyenye mandhari bora za kuvutia. Kwa upande wa fukwe au bichi katika lugha ya kigeni, ukija katika wilaya ya Micheweni lazima uchanganyikiwe ni fukwe ipi ya kwenda kukonga nyoyo kutokana na uwepo wa fukwe nyingi na zinazoshindana kwa ubora wake. Hapa utajionea fukwe za Vumawimbi, Tumbe pamoja na Msuka. Najua akina Odawa, Ishaka na Hasani wanajiuliza, mbona kuna fukwe imeachwa? Hapana, haijaachwa. Ras Kiuyu Beach ambayo ndiyo fukwe baba lao kwa kuwa na mandhari asilia na yenye viwango vya kimataifa, pia inapatikana katika wilaya ya Micheweni. Mabibi na mabwana, hivi mlishawahi kulisikia jina hili? Rock Beach ni fukwe yenye asili ya mawe mithili ya ngome ya kijeshi inayopatikana umbali wa mita 109 kutoka kituo cha polisi Micheweni katika maeneo ya Pango la Mwinyi lenye maji ya mwendo kasi wa ajabu. Moja ya kivutio kikubwa katika fukwe hii ni uwepo wa Pango la Mwinyi lenye aina lukuki za samaki sambamba na matumbawe yenye rangi za kuvutia ambayo yanatakatisha uzuri wa pango hili. Muonekano wa utembeaji wa kasi wa maji katika Pango la Mwinyi ni burudani pekee kwa watazamaji inayoweza kuleta mshangao mkubwa kwa watalii katika fukwe hili.
Hello, kwa jina naitwa Omar Dawa Juma, ni mwenyekiti wa kamati ya uhusiano Baraza la Vijana wilaya ya Micheweni, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya utalii na urithi wa utamaduni.
Bonde la Kowe.
Leo tupo katika eneo hili hapa ambalo linaitwa Kowe. Eneo hili tumekuja kugundua kwamba kuna tourism potentiality au faida nyingi za kitalii ambazo tunaweza kuachieve hapa kama baraza la vijana, na tupo kukagua eneo hili kuweza kuelezea kwa ufupi sana ni kwa nini tumechagua hili eneo. Kama tunavyoona hili ni eneo ambalo limezungukwa na mangrove forest, kwamba kuna mikoko. Lakini pia ni eneo ambalo linakuwa na ndege wa aina tofauti tofauti na ndege wengi sana, lakini mara nyingi ndege hao huonekana katika msimu au muda ambapo maji yanakuwepo. Ni ndege wengi wa aina tofauti tofauti.
Kwa hiyo tunaweza tukatumia eneo hili kuweza kufanya kama ni tourist attraction, kwamba wageni wanapokuja kuweza kufanya bird watching, lakini kuweza kufanya tuseme hunting tourism. Kama tukifanikiwa kufuga samaki kama bwawa lile pale, sasa hivi hakuna maji, lakini bado maji pale kwenye bwawa yapo. Kwa hiyo tunaweza kutumia kufuga samaki, lakini mgeni akatumia ile fursa kuweza kufanya fishing tourism. Lakini lazima tunaweza tukatoa ajira nyingi kwa vijana kutokana na kwamba bwawa litahitaji ulinzi, lakini pia litahitaji samaki kuweza kuhudumiwa. Lakini vile vile hili eneo litahitaji wataalamu wa ndege ambao watajua majina ya ndege kitaalamu, scientific name, lakini pia tabia, lakini pia kujua hata milio. Ndege akilia tu uweze kujua ni ndege aina gani. Kwa hiyo wataalamu hao lazima tuwatoe ndani ya baraza. Lazima tuwatoe ndani ya baraza na baadaye waje hapa kutumika ili kuweza kufanya kukua kama guide kuweza kufanya. Lakini pia tunaweza tukafanya boating kipindi cha kama ndogo ambazo tunaweza kutumia kufanya boating tourism.
Hebu jionee mwenyewe pango la Mwinyi, kwa Ntenzi, pango la Bibi Saumu, pango la Uzini pamoja na chemchemi ya maji matamu iliyoko baharini kule Mkia wa Ng'ombe Makangale, yote yanapatikana Micheweni. Tukiachana na vivutio hivyo, pia lile zao linaloshindana na zao la karafuu kwa uzalishaji wa hela ndefu zaidi hapa Zanzibar, katika kila kona ya wilaya Micheweni ndiyo limeshika hatamu. Bado unafikiria? Usifikirie sana rafiki yangu, kwani hapa naongelea zao la mwani lililotoa fedha taslimu za Kitanzania shilingi bilioni 10.3 katika uchumi wa Zanzibar katika mwaka 2019. Rejea katika kitabu cha kwanza cha mapitio ya hali ya uchumi mwaka 2019 na utekelezaji wa mpango wa maendeleo mwaka 2019-2020 kilichotolewa na Tume ya Mipango Zanzibar. Tukisalia katika uchumi wa buluu, wilaya ya Micheweni ni miongoni mwa wilaya zinazoongoza kwa kuwa na maeneo mengi ya uvuvi hapa Zanzibar, lakini pia ni wilaya yenye wavuvi wengi waliobobea katika masuala ya baharini. Ni ukweli ulio wazi ya kuwa shughuli za uvuvi Zanzibar haziwezi kulingana na zile za nchini Urusi pamoja na Japani, lakini kauli na jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya utawala wa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi zinaleta tumaini kubwa la mapinduzi katika sekta ya uvuvi, jambo ambalo tunaamini litasaidia wilaya nyingi Zanzibar ikiwemo wilaya ya Micheweni iliyobarikiwa maeneo mengi ya uvuvi. Mkuu wa wilaya ya Micheweni, Mheshimiwa Mgeni Hatibu Yahya, tunakupa hongera sana kwa mapambano yako ya kuijenga Micheweni kimaendeleo, lakini pia hongera sana kwa kuteuliwa na kuletwa katika wilaya yenye utajiri mkubwa uliofichwa kutokana na mawazo mgando yasiyo ya kitafiti miongoni mwa wanajamii. Sasa naachana na shughuli zote za uchimbaji ambazo hufanyika katika wilaya ya Micheweni, bali naomba kuwatajia shughuli moja tu ambayo ni uchongaji wa matofali unaochangia sana kutoa mapato kwa serikali. Licha ya changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi, bado shughuli za ufugaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo zimeendelea kushika hatamu katika maeneo mengi ya wilaya ya Micheweni ukilinganisha na maeneo mengine. Rafiki yangu Mfinanga, hivi bado unabisha kuhusu utajiri wa wilaya ya Micheweni? Kama bado unabisha, basi wewe sio mbishi, bali ni mbishi sana. Ewe mzalendo mpenda maendeleo, ukiwekeza katika wilaya ya Micheweni kamwe hutojutia uwekezaji wako. Nyote mnakaribishwa wilaya ya Micheweni. Msimulizi na mwandaaji wa makala hii ni mimi Alhaji Mbwana. Aljazira Alkhadhira, haya ni maneno ya Kiarabu ambayo katika lugha ya Kiingereza hutafsiriwa The Green Island, yenye maana ya kisiwa cha kijani. Inawezekana bado hujaelewa ni kisiwa gani kinakusudiwa hapo, na kama bado, basi wacha nikujuze. Aljazira Alkhadhira ni maneno yaliyotolewa na Waarabu katika enzi za utawala wao visiwani Zanzibar, yaliyomaanisha kisiwa cha Pemba. Ubora wa mandhari ya kuvutia ya kisiwa cha Pemba ndiyo ilikuwa sababu pekee ya watawala hao wa Kiarabu kutoa jina hilo. Ni ukweli usiopingika ya kuwa ukiachilia mbali kisiwa cha Unguja, Pemba ni kisiwa ambacho kimebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya kihistoria na vyenye hadhi ya kimataifa.
Mbali na sehemu za kihistoria kama vile Chwakatumbe, Pujini, Ole pamoja na Mkia wa Ng'ombe ambako kunapatikana makaburi ya Wapersia yaliyojengwa kwa zaidi ya miaka 809 iliyopita. Usemi wa wahenga usemao kujionea ni bora kuliko kuhadithiwa umenifanya nitembee katika fukwe tofauti za Pemba ili kujionea ubora na utofauti uliopo katika fukwe hizo. E bwana we, Ras Kiuyu Beach ni fukwe yenye mandhari ya kuvutia ambayo yeyote mwenye kuitazama atatamani masaa 24 ya siku yaongezwe ili kuendelea kuitazama na kutembea katika fukwe hii, lakini pia kusikiliza sauti asilia ya mgongano wa mwamba na mawimbi na yenye mshindo wa maajabu. Wanasaikolojia wanashauria kuwa moja ya njia ya mtu kujipatia furaha ni kujiburudisha. Hivyo ukubwa wa bahari ya Hindi ambayo imezunguka kisiwa cha Pemba unatoa mandhari bora na ya kipekee ya kujipatia furaha kupitia viumbe kede wa kede wanaoishi baharini. Ukiachana na marashi ya karafuu yaliyopo Zanzibar, utamaduni wa Pemba unaoenda sambamba na ule wa kisiwani Unguja ni mmoja ya vitu vinavyowavutia wageni kutoka mataifa mengi duniani. Hapo utakutana na burudani ya ngoma ya msewe, kidumbaki, kibati, uringe na burudani nyingine nyingi za kiasili zitakazokuletea tabasamu zito na la kipekee na linaloweza kurejea hata katika ndoto zako za mchana. Pia ukiwa kisiwani Pemba utajipatia vyakula asilia kama vile mkate wa gae, bumbwi, ugali wa muhogo na mchuzi wa pweza, chowe, bada, visheti, msambwija pamoja na makombo alawi. Lo, nimekubamba na nimekuona. Acha kumeza mate mtu wangu, panga safari utembee Zanzibar ili uyafaidi yote hayo, na kamwe hutoacha kuhadithia kwa uhondo wa vyakula asilia kutoka Zanzibar. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Ali Haji Mbwana, na sasa karibuni Zanzibar.